Wote mbele za Mungu. Nimesoma vitabu zaidi ya 1700 tangu 2009 mpaka leo. Zaidi ya 1700 nje ya Biblia. Mimi sio mfanyabiashara, lakini vitabu vya biashara karibu vyote unavifahamu maarufu nimevisoma. Vitabu vya uongozi nimesoma. Wakati nasoma nilikuwa sisomi kwa sababu navihitaji. Nilikuwa nasoma kwa sababu najua nitachunga wafanyabiashara, nitachunga viongozi, nitachunga watu wenye ndoa. Kwa hiyo napaswa kuwa najua cha kusema kuhusu ndoa. Nitachunga watu wanaolea watoto. Napaswa niwe na cha kuambia washirika ili walee watoto vizuri. Napaswa kuwa najua kuhusu afya ya kiungu na afya ya kawaida, nisiwe na washirika wanaoumwa au watakao kufa na magonjwa ya kijinga. Kwa sababu kazi ya mchungaji sio tu kusimama mbele za watu na kukusanya zaka na matoleo na kwenda nyumbani. Hii ni biashara kubwa. Na kadri watu wako wanavyokuwa bora, hata pato la kanisa linaongezeka. Nakwambia sasa, unasikia mchungaji anakuambia kazi ya Mungu ni mateso. Ni mateso kwa sababu mwenyewe hajajiandaa, anateseka yeye mwenyewe ni mateso. Hii kazi sio ngumu kiasi hicho bwana. Hii ni kazi ya kujitesa wewe ili uanze kuvuna baadaye. Mimi kanisa nimeanza la kwanza chini ya miti. Huo ni ushuhuda wazi. Nimeanza kanisa la kwanza Kahama 2016 Novemba, chini ya miti. Tumekaa chini ya miti miezi 11. Lakini nikiwa chini ya miti kwa sababu nimejiandaa na chakula cha kutosha. Watu 400 wanakaa chini ya miti kunisikiliza. Wanapigwa na jua, mvua inanyesha, hawatoki.
Amen.
Kwa sababu kila akinisikia anaona bora apigwe na jua akiwa anapata kitu kuliko akae mahali ambako mvua haimpigi, ila anapigwa na ujinga wa mchungaji wake. Hakuna kitu rahisi. Na baada ya muda utaanza kugundua maisha yanaanza kubadilika. Wakati hata kujenga